Yes, hi guys. My name is Riadha the Sister. Please, if you are new in this channel, subscribe, like and comment and share. In today's video, we are going to discuss just some few issues about nannies. Kwanza kabisa, nataka nichukue kwanza muda wenu kidogo tu. Kama utakutana na hii video yangu, basi like, ucomment, ushare na pia finya subscribe button tafadhali. Kwanza tujiulize nani ni nani? Who is a nanny exactly? I'm going to speak in Kiswahili, right? And I will translate the video if possible, inshallah. First of all, we need to ask ourselves, who is a nanny? What is the work of the nanny? And what exact duties of the nanny? Exact duties of the nanny. So, kwanza kabisa, nanny ni mtu ama ni mwanadada ama ni mama from age 18 years above who is going to take care of a child or an old person. That is nanny. So in this video, let us talk about the professional work of this nanny. Nanny majukumu yake ni gani? Ama nanny anafaa kufanya nini? Kwanza kabisa, huwezi kuwa nanny kama huna ujuzi wa kutosha. Ni vizuri mtu awe ana ujuzi ndio utakuwa nanny. Pili, una ujuzi wa kiasi gani? Mwaka mmoja, miaka miwili ndio utakuwa nanny. You are going to take care of children. Third, level of education. Have you gone to school? Have you gone to college? Have you gone to university? Do you have any idea about the nanny? Yes, those are the things that you are going to know or to do before you go to become a nanny. And kama huwezi kazi ya kuangalia watoto ama nini, please usiingie kwa hiyo kazi because it's need a lot of tension, kwa sababu inatakikana patience a lot, it need a lot of patience because penye unaenda kuonana naye pengine maybe ni mtoto, wale watoto wanatakikana uwafurahishe, uwachekeshe, watoto wakupende. Kama huna huo uvumilivu na watoto huwa time nyingine they are rude, unaona, but hao ni watoto, unaona, you need to control them, you need to make them happiness, to be happy always, all the time. You need to give them food, everything, you see. So please, if you don't have any idea about nannies, can you research before you go to that work? Tafadhali, kama unajua huwezi hiyo kazi ya kuangalia watoto, achana nayo, angalia kazi ingine. Bora uoshe vyombo, ukatekate vitunguu na matomato, kuliko kuingia mahali ambao wataka mzee angaliwe, umbadilishe pampers, umpatie chakula, watakana umchekeshe na huwezani. Mbona wajiingiza? Why? So tafadhali naomba before uende kuingia kazi ya unani, mlezi wa kuangalia mgonjwa ama watoto katika shule ama kwa nyumba, popote pale, anza kufuatilia kwanza, je, unaweza? Thank you so much. Kama umepatana na video yangu, naomba subscribe, ulike, ushare. My name is Riadha the Sister. Subscribe to my channel kindly. Bye.